So daktari amefika. So daktari, she's the woman we were talking about.
Yes. Yes, nilishamuona vizuri. Yes, kama amefika na sasa nimeona vile amekuja. Nilikuwa nimeona mlikuwa mnaogopa sana vile alikuwa amefika.
Yeah, tulikuwa tumedhani but actually she's one of the people wenye Mercy ametuma. Unajua hata Mercy anaweza jigeuza akae mtu mwingine. That woman was very crazy.
Yeah, lakini kwa saizi unajua hawezi geuka juu saizi ni mwendawazimu.
Aya, umejua aje daktari?
Si mimi najua, si unajua sasa ningefanya aje?
Ama wewe ndio umefanya mambo yako?
Unajua vile alianza kufuata mambo zako. Sasa unajua alikuwa anataka kunini akufuate fuate akuumize. Nikasema sasa kama yeah.
Mimi? Yesu wangu.
Nikasema kama akija kufikia, wacha nimfanyie mambo.
So Mercy, sister alikuwa anataka kuniumiza mimi tena.
Hata sijajua, nimestuka kusikia na daktari.
Yes. Hivyo ndio vile mambo ilikuwa.
Sijajua.
Basi unasikia mambo yako vile nataka niuawe, nimewekwa kwa mashida zako ndani.
Unajua mbona?
Pia hawezi wao.
Unajua alikuwa anaona wewe ndio kila kitu. Unaona? Aliona huyu alikuja alikutafuta. Sasa alikuwa anaona kama anaweza kukufikia, anajua huyu atanipata. Unaona? Juu mimi nakuja kama wewe huko. Sasa ndio maana alikuwa anataka, nikasema sasa mimi pia lazima nifanye mambo zangu.
Oh, by the way, aliona sasa akiniondoa hii page pia wewe hautapatikana hapo.
Pia sitapatikana.
Okay.
Unaona? Sasa hivyo ndio ilikuwa. Na sasa vile ilikuwa mimi pia nikasema sasa hata mimi pia nifanye mambo zangu akuwe mwendawazimu huko. Unaona?
So this time round amekuwa mwenda wazimu because of Rizy.
Yeah.
Wow.
Sikuwa nataka kuumiza. Unajua angekuumiza ungesaidia huyo kijana. Tungemsaidia, tungebadilisha vitu zake.
Ni ukweli.
Sasa ndio maana naona kama sister yake aliamua. Najua huyu ni mtu mwenye ameokoka. Aliamua sasa atoe vitu alete. Unaona? Jua kwa sasa vile hiyo vitu sasa zilianza kufika. Sasa ndio maana sasa aliamua tu ajilete. Lakini niliona vile alifika, niliona kama mlikuwa mna wasiwasi sana.
Ah, sikuwa na unajua Mercy ametufundisha vitu mingi sana until I'm scared. I'm really scared even if I'm doing this job. But I believe because ulikuwa umetutengeneza, I hope everything is going to be okay.
Yes, ndio maana unajua hata kama ningekuwa wapi. Unaona? Unaona? Yaani sasa kazi yenu nafanya sana. Unaona, unajua mimi na mtu mwenye nafanya kazi mbali mbali, lakini kazi yenu macho yangu yote nimeweka kwako. Sasa siwezi kubali kitu mbaya kufanyikie kama mimi bado niko.
Asante.
Ndio maana sasa kama huyu sister yake aliamua
By the way, daktari, unaona vile watu wanakushukuru sana.
Yes.
Watu wanasema kazi unafanya ni mzuri sana na uendelee na hiyo moyo ya kusaidia watu.
Mi pia napenda hivyo. Sasa ndio maana sasa nimeona kama huyu pia na nimeona kama una mambo sana. Nimeona kama hadi unataka usaidie baba yako.
Ni kweli daktari.
Daktari, dada babake ako na shida gani juu amenieleza?
Unajua babake kuna vile mamake alichizi kidogo. Ako sawa kwa akili.
Hayuko sawa ile. Oh.
Yes, ako sawa. Juu unajua mamake ndio ako na dawa, lakini hiyo pia nitashughulika. Kwanza nataka nishughulikie huyu kijana kwanza, mambo zake vitu zirudi.
Sawa.
Unaona? Sasa wewe nimeona kama umetembea na vitu, sasa hizo vitu ndio utanipa vizuri. Ndio sasa hizo mambo zako, hiyo ya babako ishughulike. Kijana unaona aje?
Ya, mimi kwangu nafikiri hiyo ndio jambo muhimu sana.
Yes. Yes.
Zote ni muhimu, lakini kitu ya muhimu sana ni ile mali yangu ilikuwa imepotea irudi nyumbani. Na nashukuru kwa sababu wewe pamoja na Rizy P mmenisaidia. Nimerecover. Sasa unaona ni kumaliza na tunamaliza sasa. Turecover vitu zetu and then sasa kutoka hapo mimi nirudi Marekani.
Sasa vitu zako zimeisha. Kitu imebaki ni mtoto. Mtoto unaendea lini?
Mtoto mambo yake nitajua mambo yake vile tutafanya.
Daktari atakutengenezea.
Wacha tumalize hii. Daktari atatengeneza hiyo njia.
Unajua mtoto nataka nitengeneze mtoto, mtoto nataka urudi nayo.
Nitarudi.
Unataka aende na mtoto wake?
Nataka aende na mtoto wako.
Okay.
Sawa.
Yes.
Sawa, nitarudi naye, sina shida.
Mtoto nataka niende nayo.
Sasa hii ni funguo ya boutique na documentation yote ya boutique. Kitu tu imekuwa na shida ni kuna check tunagojea na imekawia sana, imetake long sababu kulikuwa na process refu. Unaona pia baba hakuwa anasikia vizuri nini. So, hapo kwa check ndio kidogo tuko na issue. Hiyo pesa ni kama imekwama kidogo.
Unajua mbona cheko mungeona pesa? Nilifunga pesa.
Oh, daktari alikuwa amefunga pesa.
Mnaweza kumbuka nikifunga pesa? Pesa nilikuwa nimefunga.
Okay.
Singekubali juu Atema alikuwa anataka kwenda kutoa pesa. Nikasema hizi pesa nazifunga. Ndio maana hakuna vile hizo pesa zingetoka.
So mlikuwa mmeambiwa aje?
Sasa tulikuwa tumemwambia tugojee one month. Kwa sababu hiyo time, hiyo period ya hiyo account, hizo terms and conditions zake wanasema bado hazikuwa zimemature. Sasa imebaki ni one month. Ndio sasa tuweze kuchukua hiyo pesa.
Hivyo ndio vile ilikuwa. Pesa nilifunga. Sasa pesa mnaweza kuenda kutoa kesho. Yes.
Kesho utazifungulia.
Kesho nitatoa pesa. Tutazifungulia pesa.
Wow.
Mimi nilikuwa nimefunga pesa. Hata mngefanya nini mngetoa. Sio ni kitu nilikwambia vizuri boss, pesa zako.
Uliniambia.
Alisema kwa kamera by the way.
Yeah, nilisema kwa kamera pesa zako nafunga. Ndio mara ungefanya nini hatungetoa.
Kweli tumezunguka sana.
Yes, hazingetoka. Yes. Sasa pesa kutoka kesho enda utoe pesa. Yes.
Daktari si atoe hiyo pesa kesho na atuletee direct.
Si, yeah, nataka uende utoe pesa na kesho ulete pesa. Kesho tuletee pesa pa direct, tupe boss pesa zake, tubaki sasa tuko na mtoto. So unajua kuna mambo ya mtoto, tutengeneze babako. Ukue kama kila kitu.
Ama daktari si unaweza msaidia hata akiwa mbali.
Hata kama kwa mbali, lakini nilikuwa naona kama ulikuwa unataka hadi kutoa mtoto babako upeleke mbali, mbona? Juu nimeona ni kama ama
Nilikuwa nataka kumtoa kwa ile boma mala sababu anaumia. Hayuko sawa. Hakuna mtu anamwangalia vizuri. Sasa nilikuwa nataka nimtoe, nimtafutie mahali karibu na mimi na nimtafutie mtu wa kumwangalia.
Juu nimeona ulikuwa unataka kumpeleka aende akae kwa kanisa.
Mahali karibu na kanisa tu.
Kumbe vile nasema ni ukweli.
Ni kweli.
Sasa babako nitatengeneza babako. Nitatengeneza babako kutoka tu kwa Rizy P. Unajua hizi vitu zote nafanya juu ya Rizy P. Yes, na Rizy P ndio anafanya nasaidia huyo kijana.
Kweli.
Sasa kama Rizy P amekubali, mimi ni nani nikatae? Sitakataa. Yes, nitakusaidia.
Asante.
Sasa kesho nataka ukuje na pesa na babako.
Sawa.
Yes, kesho na babako mkuje, ulete pesa na babako, utarudi na babako kama babako atakuwa sawa. Hizo madawa kama tunaweza, madawa sio lazima niende, madawa naweza choma. Hata kama niko huku unaweza tengeneza madawa na zichome, urudi kama kila kitu iko sawa. Unajua madawa, siku na kanyumba kingine kumejengwa ya nyazi. Yes.
Hapo nyumbani.
Yeah. Hapo mamako ndio peke yake na Masi.
Na dawa zake na kila kitu anatumia iko hapo, uganga yote.
Yes. Na unajua maneno ya uganga mamako ndiye ameleta nyumbani.
Kweli.
Si ni ukweli? Yeye ndiye alianza maneno ya uganga. Mamako ndiye alianza maneno ya uganga, yeye ndiye alileta hizo mambo zote. Unaona, ndio maana hata kama vitu nawasumbua, hizi vitu zinatoka kwa mzazi. Mamako ndiye alianza kuguza dawa.
Kweli.
Unaona? Sasa yeye ndiye alikuwa amefanya hizi vitu zote zinafanyika. Hata yeye ndiye amefanya babako ako hivyo.
Kweli. Kweli.
Lakini sasa kwa kila kitu tutatengeneza.
Sasa na pia kuna mambo ingine, unajua hii story ya Mercy imetuharibia mambo mingi sana.
Ndio maana naona kama uko na stress sana kwa moyo.
Sasa hata familia ya mzee, mother in law hatuongei na yeye. Sasa ameanza kusema yeye familia wachawi, sijui nini. Mzee tunavurugana kila saa, hatuelewani. Yaani hakuna kitu inaenda mzuri.
Unajua mbona hiyo kitu inafanyika? Kwa boma yenye huko watu wameokoka. Yes, kwa boma yenye penye ameolewa watu wameokoka huko.
Yenye ameolewa.
Sasa unajua watu wameokoka mahali na waanze kusikia nini uganga uganga. Unaona? Sasa ndio maana unaona kama, lakini kila kitu nitakusaidia. Kila kitu nitakusaidia, kila kitu itakuwa tu sawa. Yes, kila kitu nitakusaidia sawa. Naona kama mzee ana saizi yani amuko sawa kabisa.
Hakuna raha kabisa, hakuna raha kabisa, hatuongei hata. Mambo imekuwa mbaya. Kuna stress, pressure imepanda.
Sasa wewe unaweza omba nikusaidie vipi ndio mambo yako ikuwe vizuri?
Nataka tu,
Unajua nataka unaamua kwa moyo, wewe ndio unaamua. Nataka unisaidie hivi na hivi. Unataka nikusaidie vipi?
nataka hii shida, hii uchawi iishe kabisa, hii ya mama. Hiyo kitu iishe kabisa, maana ikibaki, bado wataendelea kuitumia na wataharibia watu wengine maisha. Sasa hiyo mambo ya mama na hiyo uganga yake iishe, baba arudi sawa, na mimi maisha yangu irudi sawa, na ndoa irudi sawa, na uhusiano yangu na familia mzee pia irudi sawa, tupate tu amani.
Nitakusaidia, lakini mama ashafanya mambo mingi sana. Unajua mamako ameua hadi pia ashaua mamako.
Najua.
Mamako ashafanya mambo mingi. Unaona?
Kweli.
Sasa hizi vitu inawazunguka tu, inawafuata.
Na hiyo kitu inakuanga mbaya.
Yeah, inawafuata.
Ni mbaya sababu ni laana. Hiyo damu inajua inalilia haki.
Yeah, inafuatanga hivi.
Inafuata hivi, ikifuata ama
Unaona sasa vile imekuanzia kwako kelele. Itakuwa tu hivyo. Kama hujatengenezwa italeta bado shida.
unahitaji nyota sasa.
Sasa nyota yako inafaa iwashwe vizuri. Unaona?
Tukae chini tutengeneze kila kitu. Mzee wako muelewane na mzee. Unaona? Alafu ninaona kama wewe umekuwa lakini mzee wako anakunywa pombe, ndio?
Amekuwa na shida ya kunywa pombe sana.
Sasa yeye pia unaweza saidia, unaweza penda tumsaidie.
Aache pombe kabisa sababu ndio hata tupate maendeleo maana pesa inaharibika bure.
Unajua kwa boma utapata kama watu wote ni wazuri, lakini utapata kama kwa boma huwezi pata kama watu wote ni wazuri.
Kweli.
Lazima upate kama kuna mtu mmoja pia yeye. Unaona? Naona kama unajaribu kumuombea sana yeye pia.
Namwombea sana kila siku. Mungu aweze kumbadilisha.
Kwenyu pia kuna mambo, kwenyu sasa ndio kuna mambo. Rizy P kwao kuna mambo mzito. Sasa tunataka tukishamalizana na wiki jana. Kama utapenda pia au pia tutashughulikia kama utapenda.
Wacha asaidike daktari. Unajua yeye ni mtu mzuri na ameamua mpaka kuturudishia vitu ingawaje sistake alikataa. Ameamua kuturudishia vitu na ameconfess, amesema mama yake ni mchawi, baba yake amefanywa hivi and she's passing through a lot of challenges because of the story that has been going on. Unaelewa? Sasa mimi ningependa umsaidie. Msaidie kabisa, ndoa yake irudi vizuri, wakuwe na amani, bwana yake aache kukunywa pombe na hizo vitu zenye amesema.
Hiyo nitamsaidia juu unajua sasa mama yake amefanya babake vile babake yako saizi.
Inaweza kuwa kitu
Babake yani ako uzuri ya babake hakunywi. Yani vile yako ako tu. Unaona?
Okay.
Lakini sasa sometimes kuna venye kichwa chake inakuja vizuri.
Kichwa ni mbaya.
Yes.
Kweli kweli.
Unaona? Sasa hata ndio alipata akamwambia huyu sasa aliamua kutoa vitu. Unaona? Lakini sasa kama umeamua tumsaidie, tutamsaidia tu. Tuwezi kataa. Unaona? Juu mimi niko hapa juu yako, nisaidie mtu. Sasa kama Rizy P amekubali, mimi nitakusaidia kwa kila kitu. Mambo zako zitakuwa poa. Utatengeneza baba bwana yako, aache maneno ya pombe. Mambo zitakuwa tu sawa.
Daktari,
Asante.
Yes.
nafikiri kwangu mimi niko na wazo. Huyu mwanadada vile ako, najua umeona stress zake. Stress kwanza ya kwanza ni kwa nyumba, kwa mzee wake. Alafu ya pili ni baba yake. Alafu ya tatu ni dada, ni kwao kule nyumbani.
Ni kwao.
Umeona? So mimi ningeona taratibu ya kwanza kuanzia ndio umpunguzie stress kwanza. Anzia kwa mzee. Maana mzee hawaelewani.
Hiyo ni kitu daktari ni kitu anafanya saa hizi, kama ni saa hii anamalizana nayo.
Mzee kwanza aache pombe sababu sasa hawatafanya maendeleo. Na ya pili baba yake pia anampea stress. Huyo mzee kama ingewezekana namna vile atatoka huko akuje mahali akae huko, akae mahali atakuwa anamuona. Kwa sababu kule nyumbani huyo mzee kulingana mahali ninaona anaelekea. Kulingana mahali naona anaelekea huyo mzee ataenda sana.
Sasa nataka tufanye hivi. Nataka kwanza nisaidie mzee wako. Ukirudi home upate kama mzee atakuwa ako sawa, ndio uamini hizi vitu ambayo tunafanya. Unaona kama utaamini kama ni za ukweli. Juu unajua kitu ya kwanza, hakuna kitu mbaya kama mwenye. Kwanza sana sana wenye wanatusikia. Mwenye anakunywa pombe hakunanga time yenye anaweza tengeneza kitu. Unaona? Pombe ni kitu mbaya. Unajua ukishapata bwana ambaye anakunywa pombe, unaweza pata pesa, unaweza unaharibu kwa pombe. Sasa pombe ni kitu mbaya. Na pombe pia mnaweza fanya hakuna kitu mnaweza jenga. Unaona? Pia mwezi elewana na bibi yako. Maendeleo hakuna yenye mnaweza fanya. Unaona?
Hakuna kabisa.
Sana sana kama pombe unafanya hakuna maendeleo yoyote unaweza fanya. Unaona? Sasa mimi pia nitakutengenezea kila kitu itakuwa sawa. Ukirudi kwa nyumba utapata kama mzee ako sawa. Mama in law utapata kama ako sawa. Yaani kila kitu tu ukirudi home utapata kama everything is okay. Unaona? Tutakutengenezea kila kitu itakuwa tu sawa. Yes, sasa kesho ukikuja na maneno ya kuleta pesa, unaona? Yes. Babako pia nitatengeneza vizuri mambo. Sasa sitaki kutoa babako. Babako tutatengeneza tu hata kama ako huko home, tutamtengeneza. Vile nataka kutengeneza bwanako saa hizi, unaona? Mambo nataka tu itakuwa tu vizuri. Sasa kwa saa hizi wacha tutengeneze, nitatengeneza mzee wako. Ukirudi kwa nyumba utapata kama kila kitu iko sawa.
Hiyo iko sawa kabisa daktari.
Si ndio?
Mimi nakubaliana na wewe. Msaidie.
Nitakusaidia.
Msaidie.
Nitakusaidia kabisa. Hebu weka mkono hivi vizuri. Hivi hivi hivi. Naona kama bado kuna matatizo kidogo.
Kuna matatizo kidogo kwa mzee wako. Sasa ngoja tu dakika kidogo. Tena nipe huyu kijana vitu zake ndio sasa nikujie wewe kidogo.
Sawa.
Yes. Sasa kijana wangu, ninaona kama hatuendi vibaya vile.
Yes. Tuko sawa.
Kwa vitu zako hatuendi vibaya vile. Na ninaona kama hii mambo yako imefanya pia tunataka kusaidia mwanadada mwingine hapa vitu zake zikuwe vizuri. Sasa naona kama hatuendi vibaya. Sasa hiyo ni cha kwanza.
Wow. Wow.
Ni madocument zako.
Hiyo ni madocument zako.
You can confirm?
Asante kabisa. Asante kabisa.
Yes.
Nimeshukuru sana.
Yes.
Ni boutique cosmetic.
Yes.
Wow. Wow. Hizi ni kabisa ziko sawa kabisa.
Kifungu yenyewe ndio hii.
Fungu ndio hii.
Hiyo ni kifungu.
Wow.
Daktari atajua aje ama utamwelekeza?
Nitakuelekeza.
Kwa hivyo utanipeleka huko.
Yes.
That's good.
Nitakuelekeza. Hii sasa ndio key ya huko.
Wow, thank you.
Hii ni ya mlango ya kwanza kuingia. Hii ni ya choo. Hii another bedroom ni kubwa.
Wow.
Yes.
Hiyo nyumba ni kubwa aje daktari?
Hiyo nyumba ni kubwa.
Asante daktari.
Yes.
Asante. Asante.
Mambo zako zitakuwa poa. Yes.
Asante daktari.
Yeah.
Asante. Na mama wacha nimsalimie sababu kama angekuwa mwaminifu angeleta.
Hizi vitu tunaona kama mama Angeleta.
Ninashukuru sana. Mzee ako na kazi?
Pole sana. Mzee ako na tu vibarua vibarua hapa.
Vibarua. Nitafikiria maneno yako. Wacha tumalize kwanza.
Asante. Asante.
Nitajua vile nitakufanya.
Asante.
Ninaona kama unaweza amua vile, nimeona kama uko na roho mzuri ya kusaidia watu.
Mimi nina moyo safi.
Naona kama unataka kusaidia, utapenda kuchukua bwana wako amsaidie.
Tafadhali. Ikiwezekana.
Yes. Atasaidia.
Bwana yako ni dereva?
Ako na license.
Ako na driving license. Kuna lori pale inapeleka vitu Kisumu. Huyo mzee Rizy P, utahakikisha
Hiyo tutaongelelea.
mzee wa huyo akuje naye driving license.
Ni sawa. Ni sawa. So daktari,
Asante.
Yes.
haki nashukuru sana kwa vitu zenye umefanya.
Wow.
Yaani ile design umetusaidia. I never thought like itawahi kuwa hivi. Because the moment nilikupata the first time, because the first time nilikupata and all this that has been happening, yani umekuwa tu mtu, yani daktari mzuri tu, acha tu niseme.
Yes.
Ya, na Mungu akubariki na hiyo kazi, ukuwe na hiyo roho mzuri.
Mimi pia nashukuru. Pambane vile napambana hapa na Rizy P. Tutengeneze mambo vizuri, mambo zikuwe vizuri. Vile unaona tunatengeneza hivi, unaona kama kusaidia huyu mfanya pia tunataka kusaidia mwanadada mwingine. Yes. Mwanadada tutamsaidia juu vile bwana yake anakunywa pombe sana. Tutamsaidia.
Sawa. So guys, wacha tuone daktari akisaidia huyu mwenzetu hapa wa pili, tuone kutakuwaje na kila kitu itakuwa sawa.
Yes.
We are hoping for the best. Anyway, thank you for today. Let me know what you think about this video actually. Boaz amepewa vitu zake zote. Boaz amemaliziwa.
Amebakia mtoto.
Mtoto peke yake ndiye amebaki.
Twende amebaki. Yes.
Imagine, amemaliziwa. So Boaz, you need to thank God manze. Now you be very careful next time, si ndio?
Yeah.
Yeah, anyway guys, bye bye for now.